Ndugu wananchi wa Muhuru na Migori, hamjambo? Nyatike hoye! Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo ni leo, si leo bana, ni leo, si leo. Ni Muhuru Bay ama ni wapi? Ni hapa, si hapa? Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa. Nataka pia nimshukuru gavana wenu Ochilo Ayacko na party leader wetu wa kupanga ya kwamba tuwe na Piny Luo. Na mimi nimekuja hapa katika sherehe hizi ya muhimu ya culture ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Waswahili wanasema mwacha mila anakuwa mtumwa, na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kusherehekea mila ya watu wa jamii yetu ya kutoka Nyanza. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua tuko na shughuli mingi, lakini mimi nimeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Mimi nimeshuhudia kina mama, mimi nimeshuhudia wazee. Hii andalizi yote mmefanya hapa, mashindano ya boat, mashindano ya wrestling, mashindano ya hii inaitwa nini hii kitu ya kuvuta kamba hapa, eh? Tug of war. Na mimi nimefurahi sana kwamba tuko na michezo tofauti tofauti ambayo inatusaidia katika kuunganisha wananchi. Nimeona wananchi kutoka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, sote tumekuja hapa kwa sababu ya umoja ya jamii na umoja wa taifa. Ingawaje nimefika hapa kusherehekea mila zetu hapa na desturi, pia nyinyi mnajua ya kwamba tumekubaliana ya kwamba tunatembea safari moja. Ni hivyo ama sivyo? Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili. Tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu, na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa, tuliketi chini na wao na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara, tumeongezea barabara tatu watu wa hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari, next month, Januari, contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay.
Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani?